Kenya has done it again. Nwaka, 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 nwaka. Kenya has done it again. Nwaka, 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 nwaka. Kenya.
So guys, I'm in the middle of a rally. Kidogo kidogo naona ati sijui watu wamehack website ya Must Go. Na wanaitisha 41 million. 41 million ni pesa kidogo sana. Huyo jamaa ameiba. Change it to billion. 41 billion. In fact, hata ikikuwa trillion mtatusaidia sana. Muitishe hiyo pesa vizuri ati 41 million. Na in fact muhack hata hizo gate A na gate B. Mtufungulie gate. Tuingie tu mapema. Tunaweza ngoja next year. But if it's possible tuingie this year, the better. The better. Anyway, one time. Na huku Taita wamesema pia hao ni Sifuna. Mimi sijui huko kwenyu mnasema nyinyi ni kina nani. Tuliambiwa kama sisi Sifuna wewe ni Cherargei. There's no in between. It's A or Z. One time.
One time, one time, one time.
Babu kosa. Babu kosa. Babu. Na hapa niko na Tito kwa mpigo.
Na mimi ndio one time mpaka kwa kitanda.
Ah, usidanganye. Usidanganye. Uongo. Na msiniulize nilijua aje. Wewe wenyewe uongo ananiuliza, ulijua aje? One time.
Presha ya kununua madondire imeingia mamamba hadi wakachai akaunti ya president. Yeah. Mamamba wamehack akaunti ya president, official account, na wanataka 41 million ndo wanunue madondire. Mamamba tena anadai 41 million wanunue madondire worth 41 million. Ni mbaya mtu wangu, pressure is real. 41 million. Baradhuli.
Majamaa, mko sure hii si mchezo wa town, hii si mchezo wa mjini? Nyi mnasikia ni aje ati website ya Office of the President mjamaa ati imekuwa hacked na mjamaa fulani. Alafu mjaza sema ni aje by 6 p.m. kama atakuwa mpatiwa 41 million ataleak nini zile ma confidential documents kwa muneti za hiyo Office of the President. Ai mjamaa, kwa nini 41? Kwa nini hakuitisha hata 100 million? Kwa nini hata hakuitisha basi 500? Ai, inaweza kuwa ni mchezo wa town ama pia inaweza kuwa pia ni ukweli. Mimi nakwambia ni blur. Sasa unasikia inasemekanaje? Hakuna msee anaweza access hiyo website ya Office of the President. Lakini pia inahackiwaje? Kwani tunangoja jamaa kuguard hizi mavitu, hizo ma website? Tunaishingi tu fua. Siku moja tunaweza amka tupate hao jamaa wamehack hadi ya defense. Ya Ministry of Defense tutasema nini? Eh, bulanda.
Semekana ya kwamba ati website ya ofisi ya rais imekuwa hacked. Mimi nasema hii ni mchezo ya town. Yaani Ruto amezoea kukaa tu na wezi na majambazi. So saa hii ati wanasema tu mitambo yake imekuwa hacked, website imekuwa hacked. Ati na huyu jamaa inasemekana ya kwamba anaitisha 40 million ndo arudishe hizo confidential documents za hiyo mitambo ya Office of the President. Sisi tunasema namna hii, hii yote ni mchezo ya town, na kuna mtu amekaa pale katika ofisi ya rais anataka kufilisi ama kuapewa pesa ya Wakenya, na hii tunasema tumekataa, tumekataa, ni mchezo wa town. Tumekataa, ni mchezo wa town. Na kama huyo hacker anaweza hack mitambo website za Office of the President, je, tunauliza hizi pesa yetu ilipelekwa katika ile CDN Bank, hii pesa yetu ilipelekwa kwa eCitizen, is it safe? Mchezo wa town.
Guys, si story, ni action. The other day nikakwambia gava huwa inajiiba, inajiibanga tu, na uliona 6.2 billion ya salary walikuwa wanashindwa nani wanaiba, na wameshindwa hata kutupea list ya hawa watu wenye wameiba. Sasa official website ya president imehackiwa na hacker mwenyewe ana demands zake, but ile kitu inanishangaza ni eti we have all government iko na all machinery, sijui DCIO, DCI, hawa watu wakiweza taka hata kukupata wajue nini unaongea, nini unafanya, penye uko ni dakika moja. But sasa hacker kumepatikana kuna hacker, lakini hawajui kwenye yako, hawajui ni nani, lakini amehack na kuzidisha, ashapeana demand zake, anasema apewe 41 million na kama hatapewa ata reveal some secret. Haya, hii tulisikia wapi? Nani huyu ana hack? Haya, si story.
Tulisema Kenya si ya wanyonge. Watanzania, tulisema Kenya si ya wanyonge. Just imagine, saa hii kuna Wakenya wamehack. Kuna Wakenya wamehack Kenyan presidential official website na wanaitisha 41 million. We, ni nani ako na website ya rais? Na anasema lazima alipwe 41 million ndio awachilie. Walai, walai, Kenya yetu hii. Eh? Ni sisi tu tunaweza ikaa, hakuna mtu mwingine. Yaani hii asubuhi kuna mtu tayari asha hack presidential official website account na anasema ndio awachilie lazima mumtafutie 41 million. Wakenya, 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 ni website ya rais, ya rais. Kidogo kidogo utasikia amejiajiri. Yeah? Well, don't joke with Kenya.
Are you playing?
Tanzania hapo vipi? Si mmoja haki ya Suluhu tuone.
Wamehack website ya William Ruto. Wamesema wanataka tu 41 million ama watoe siri zote za serikali. Wamehack website yake. 6 p.m. ndio deadline. Wamesema 6 p.m. ndio deadline. Hackers wamesema kama 6 p.m. itafika kabla hawajapeana 41 million, siri zote Wakenya wanaenda kujua. Aki tu si hiyo deadline ipite. Hizi siri ndio tunataka. Tunataka hizi siri. Sisi tunataka Kasongo aende nyumbani na aende mapema sana. Sasa hackers wamesema 6 p.m. deadline, ama watupatie siri, watoboe siri yote. Kila kitu itawekwa wazi, hakuna siri. Yaani umefikia baada ya kishindo cha Ol Kalou, hackers mumeamua tena muende kwa website. So mmetuambia wasipofanya kitu 6 p.m., sisi tunataka tu hiyo siri. Siri, hiyo siri ndio tunataka. Sisi hatutaki mambo mengi. Sisi siri tu. Eh? Mna hack. Hey. Na mnaitisha 41 million. Hamuogopi? Mnasema tena deadline 6 p.m. Hey.
Yaani Kasongo walishindwa pale Ol Kalou, wakakuwa confused kabisa. Kila mtu State House ako confused. Kila mtu amechanganyikiwa. Mpaka website ya State House imekuwa hack. Website. Mpaka watu wa ICT pia wao wako confused. Yaani wameshtuliwa na mambo ya Ol Kalou. Na hackers wana demand 41 million. Na wamesema kama itakuwa imetumwa by 6 jioni, wataleak information zote secret za gava. Yaani kila mtu amechanganyikiwa huko. Mpaka website ya State House imekuwa hacked. Yaani sasa ni mbaya. Sasa ni mbaya.
Has done it again, oh. I have come to remind you, Kenya has done it again, oh. What do you mean that the website of the president of Kenya has been hacked? Hey! It has been hacked. Hey! There is a reason why I'm afraid of Kenyans. God knows. I'm scared of Kenyans. Yes, let me admit, I dey fear Kenya. And if you're a human being, I also advise you to fear Kenya. The fear of Kenya is the knowledge of what is to come. The number one man, the president of Kenya, they hacked his website. And Kenyans are calling it the one-term movement. The one-term movement. Hi! What has Kenyans not done? Kenyans, what have you not done? Kenyans, what have you not done? From today henceforth, don't worry, 2 minutes man.